Mimi naitwa Jackson Agustino na hii ni SYV TV kutokea Chunya, Mbeya, Tanzania. Karibu sana tukujuze taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zimechukua nafasi kuelekea katika Kariakoo Derby, mchezo wa watani wa jadi. Nazungumzia Simba na Yanga, vyovyote vile ambavyo unaweza ukauita mchezo huu. Na mchezo huu unatarajiwa kupigwa tarehe 3 ya mwezi wa 7 mwaka 2021 katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Bwana, taarifa kubwa ambayo imechukua nafasi hii leo kuelekea katika mtanange huo ni kwamba vigogo wa Simba wamevamia kambi ya klabu yao huko Bunju, nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam. Sasa ni kwamba mabosi wa Simba wamevamia mazoezi ya timu yao kuwatia ndimu wachezaji kuelekea katika mchezo wa Jumamosi Julai 3 dhidi ya Young Africans. Vigogo hao waliofika kushuhudia mazoezi hayo ya mwisho mwisho ni pamoja na Zakaria Hanspop, mwenyekiti wa kamati ya usajili, Mohamed Nasoro, mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez, pamoja na Magoli. Baada ya kufika uwanjani hapo, walisimama kwa dakika chache na kuzungumza na baadaye kwenda katika jukwaa la uwanjani hapo kutizama mazoezi, huku sura zao zikionyesha kuwa wana furaha kweli kweli. Wakati huo huo, mashabiki walijitokeza kidogo uwanjani tofauti na ilivyozoeleka hapo awali katika maandalizi ya dabi nyingi huko nyuma, ni kwamba mashabiki huwa hawahudhurii kabisa uwanjani, lakini hivi sasa imekuwa ni tofauti kidogo kuelekea katika dabi hiyo ambayo inatarajiwa kupigwa tarehe 3 ya mwezi wa 7 mwaka 2021. Ikumbukwe tu kwamba mchezo wa awali uliahirishwa na baadaye kuleta sintofahamu kufuatia taarifa ambazo zilionekana na mkanganyiko kwamba TFF walibadilisha muda na baadaye Young Africans kuondoka uwanjani hapo, huku Simba wakiwasili kwenye muda ambao ulitajwa kwa mara ya pili. Kwa hiyo tusubiri safari hii, je, nani anaweza kumkimbia mwenzie? Tunasubiri tu mchezo huu ambao tunatarajia kutakuwa ni mgumu kweli kweli, na nikwambie tu kwamba mchezo huu unatarajiwa kuamuliwa na waamuzi bora sana ambao shirikisho la kabumbu limekwisha kuwataja kwamba watachezesha mchezo huo. Sasa risti tutakuletea hapo baadaye kidogo. Usisite kuendelea kufuatilia SYV TV online, lakini nikwambie tu taarifa hizi unaweza ukazipata kupitia habari za Chunya na peji yetu ya Jackson_Agustino. Endelea kutufuatilia katika kurasa wetu huo, lakini nenda YouTube kaandike SYV TV utapata kilicho bora zaidi.